Vizuri.
Maila, unajua kuna jamaa alikuwa anasema yeye Simba hawadai chochote kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu ukiangalia Simba ni kama zimecheza timu mbili, yaani kwenye mechi sita timu mbili tofauti, kwamba ile ambayo ilisajiliwa ambayo ilianza dirisha dogo, dirisha kubwa mpaka dirisha dogo, alafu dirisha dogo kumalizia.
Sita, timu mbili tofauti. Hadi dirisha mpaka dirisha dogo na dirisha dogo na kumalizia.
Sasa anasema kwamba ukiangalia kiuhalisia mpira ni mchezo wa process, ni process kwamba mchezaji unamsajili leo, lakini anahitaji time ili aweze kwanza kudeliver, lakini pia aweze kuingia kwenye mfumo.
Yes, kulelive.
Sasa ukiangalia upande wa Simba ulisajili wachezaji almost 9 mpaka 10. Nusu yao au robo tatu yao wote wameondoka.
Yeah.
Umesajili wachezaji wengine wameingia kwenye mfumo, lakini still bado umemanage kupata pointi 2.
Wapi
Unaelewa? Kwa hiyo
kwa wadai chochote kwa pointi 2.
na ukiangalia Simba mechi zake zote alizofungwa hajafungwa goli zaidi ya 2. Umeelewa?
Kweli
Simba hajafungwa zaidi ya 2. Ni 1-0.
1-0, 2-0 au 2-1.
1-0, 2-0. Yeah, na 1-1 wametoa draw mbili, wamefungwa michezo miwili.
Ni moja.
Eh?
Simba mfunga moja.
Ame
Kwa maana yake tuseme Simba hajaruhusu magoli mengi.
Simba hajafungwa goli 2.
yani let's say zaidi ya goli 3,
Yaani ni goli moja, moja draw, moja draw, moja draw. Yaani hajazidi hapo.
Ah, sawa.
Kwanza kuona kwamba
lakini kwenye kila mechi ameruhusu goli
no, yeah, alifunga goli 2 ile nakumbuka na Stade Malien 2-1.
na Stade Malien 2-1. Kwa hiyo sasa timu ambayo imeruhusu goli kwenye kila mchezo, defense line yake.
Sasa tunaangalia idadi ya magoli.
Inakuwa inaonekana haiko strong.
Sawa. Idadi ya magoli lakini pia
Simba amefunga magoli 7 I think, amefunga magoli 4.
So tuangalie idadi ya magoli alafu angalia na aina ya timu yenyewe, sawa? Kwa sababu kiuhalisia, yani sasa hivi Simba ilikuwa inatakiwa kwenye kila mechi kwa namna ambavyo inafanya rotation. Kwanza rotation kwanza ya kocha, rotation ya makocha.
Ya makocha, sio ya kocha.
Maana yake ni kocha wa tatu, no kocha wa nne, wa nne mpaka watano.
4
Umeelewa, ndani ya msimu mmoja. Lakini pia wachezaji
kwenye mechi 6 hizo hizo.
maana yake unazungumzia wachezaji almost kama 20 mpaka 25 wamefanyika yafanyika mabadiliko. Kwanza kwa ni timu ambayo kama labda ingekuwa imetulia, labda tulikuwa tunazungumza vitu.